Nikuje nituma kwa Rais William Ruto. Huyo rais ya rais, mimi nakuja Kangundo kuona wale watu yako ya Kangundo. Akaniambia iko maneno gani? Lazima niwe na salamu ya kusimama na hii vikundi ambao tunachangia. Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Ni mgo bas. Kwa hivyo mbwekse mbwekse mbwekse, nigotee rais, nimwambie akuja hapa, amealikwa na Gen Z. They have never supported any young person. They have never stood with any youth group. Saa hii ndio wana lecture sisi mambo ya Gen Z. Wakwende wasikwende, waende wasiende, waende one way, wapotee wasipotee. Wangapi wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga? So rais amenituma, anasimama na nyinyi, amenipatia mchango kidogo. Mnajua ni ngapi? Niwaambie? Niseme? Ni 10,000 ama ni 20? Imefika 100,000, 200, 300, 400. Aendelee, aongeze, ifike 800 ama ifike 850, ifike mpaka milioni. Ala, na ikiwa 1.2 hiyo ni mzuri, na 1.3 hiyo ni sawa, sio? Inatosha. Na 1.5, 1.6. Hey, naona nyinyi mko na maneno jameni. Rais amenituma na salamu za upendo mwingi sana, na amesema atakuja hapa, watapanga na Fabian na Kawaya na wale viongozi wengine akuje hapa, lakini kwa sasa amenituma kwa hizi vikundi na shilingi milioni 3. Wapi wapi salamu ya rais, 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 salamu ya rais. Hii pesa nawacha hapa, na mimi jirani yenu. Si mmesema niko jirani? Si mmesema mimi ni jirani? Si jameni, hata mimi nichange, niongeze ka kitu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama nitoe kwa sababu mimi niko nyumbani. Ni musie. Na mtu hawezi kukuja musie just like that. Hiyo inawezekana? Mzee baba mzima anaweza kuja nyumbani hivyo? So nichange, eh? Lakini ujue yangu ni kidogo, eh? Kwa sababu mdosi ametoa ile nyingi. Si namna hiyo? Nikitoa ya 50,000 itatosha. Na 100,000 na 200,000, wacha nifikishe 600,000. Mumekataa? Hamtaki mchezo? Ifike 900 mpaka ifike milioni. Wacha niongezee ikuwe ngapi? Milioni na 1.1, 1.2. Bas, hata mimi nime support hii program kwa heshima ya Fabian na heshima ya watu ya Kangundo. Vile rais ametoa 3 million na mimi nimetoa milioni 2. Wapi salamu ya Wakwito, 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 Wakwito? Nirudi nisirudi?
Turudi tukiwa na rais. Turudi tukiwa na rais. Naona Gen Z wananifanyia hivi. Hiyo ni ya kusema ati two term. Tuendelee na two term. Wangapi wanasema tuendelee na two term namna hiyo namna hiyo? Bas sasa sio ni tano. Hiyo imefika tano. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Leader of majority alikuwa ameongea, leader of majority wa National Assembly Kimani Ichung'wah kuja atangaze pesa yake. Ulikuwa umeongea lakini hukuwa umetoa kazi, umetoa pesa.
No nginya ndĩhĩre airtime.
Ama tusamee Ichung'wah. Si tumsamee. Si ni mtu mzuri? Lazima alipe airtime.
Haya, nusu milioni.
500,000. Thank you very much. Patiane pesa hapo. Wapi nduru ya ule kiongozi mwingine, kiongozi wa bunge la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot?
Asante Your Excellency, nilikuwa nimeongea.
Ulikuwa umeongea?
Yeah, ndio.
Ulikuwa umeongea?
Na nimekuja na nimeuza majani chai, nimekuja na nusu milioni pia mimi.
500,000. Thank you very much. Huyu ni mtu ya majani chai, ameuza kidogo, amesimama na nyinyi. Wapi nduru ya Aaron Cheruiyot? Kabla sijaita wale waheshimiwa wako wamesalamiana ndio watoe pesa yao. Kuna wengine waliongea bila kutoa pesa. Kuna mtu ako hapa na aliongea na hajalipa airtime. Kuna mtu aliongea. Tuanze na nani? Tuanze na nani? Tuanze na nani? Fabian alitoa. Msamieni. Msamieni. Atoe. Hakuna. Fabian, hauna bahati Fabian.
Aya, His Excellency 300,000 kwa Fabian.
Asante. Thank you very much. God bless you. Kawaya aliongea. Alitoa pesa. Na vile nimempigia debe. Mimi nimempigia debe na hajatoa pesa. Achange asichange? Ako sawa? Haya, Kawaya, tangaza yako.
Haya, pia hata mimi nimesupport na 100,000.
100,000. Thank you very much. Kuna mwingine ameongea hapa? Which one? Kaki Nyamai, mama wa nguvu. Achange asichange? Wapi nduru ya Kaki Nyamai jameni? Tangaza Mheshimiwa Rachel Kaki Nyamai.
Your Excellency, na support na 100,000.
100,000. Thank you very much. Tuendelee tusiendelee? Mnamjua Mutuse? Mnajua Mutuse? Ingumbao? Ingumbao? Ni shujaa si shujaa? Mutongoi. Achange asichange? Achange ama tumsamee? Alikuwa amewasalamia? Alikuwa amesalamiana? Sema jambo dakika 2, utoe pesa dakika 1.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, andu maitu ma Kangundo mwiaini museo na mavinda onthe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Dakika moja. Wakati tulipata uhuru, Mheshimiwa Kenyatta alikuwa anafanya kazi na mbunge wenu alikuwa anaitwa Paul Ngei. Hii barabara ya kutoka hapa Kangundo mpaka Mwala ilikuweko na haikuweko lami wakati huo. Rais wa pili alikuwa anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi. Akatawala Kenya akiwa na Kinangutu miaka 24. Barabara ya Kangundo kwenda Mwala ilikuweko na haikuweko lami. Rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki tunamheshimu, alitawala Kenya miaka yake miaka 10, barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala ilikuweko, haikuweko lami. Ule mwingine alikuweko Uhuru Kenyatta, mtoto wa ule alikuwa wa kwanza, akakuja miaka yake 10, barabara ya kutoka Kangundo ilikuweko, haikuweko lami. William Ruto amechukua hatamu za uongozi na hajamaliza miaka 2 na anaanza kuwaekea lami barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala.
Well done.
Sasa nyinyi watu wa Kangundo niwaulize, rafiki yenu kati ya watu wote ni nani?
Ruto.
Rafiki yenu kati ya watu wote ni nani?
Ruto.
Alafu niwaulize watu wa Kangundo, nyinyi hapa kila wakati tukipiga kura yetu inaenda namna hii, tunaenda pande ile ingine. Unajua hakuna mtu anatafuta kupiga kura ama anaenda kuomba kiti akuwe katika upinzani. Ama kuna mtu anaombanga kiti ndio aanguke? Si kila mtu anataka kuwa ndani ya serikali.
Sasa nyinyi watu wa Kangundo, mnataka tukue ndani ya serikali ama mna nikenda tuiwe moyo ayenye ni asia ai nthini wa serikali ti nthini wa zindu isinge.
Na nyumba isu ikunengwe andu ala angi onthe manzi ya Kenya ona itu musumbe witu Dr. William Samoei Ruto asya Akamba mekatiwe itina. Musumbe witu Dr. William Samoei Ruto ena Professor Kithure Kindiki maasya kana Kenya ilengi iyakiwa balabala Ukamba ndukatiwe itina kwakiwa balabala. Ici nĩ ndeto nzeo kana nĩ nzuku? Kukikiwa stima Ukamba kwikatiwe. Masukulu mayakwa maseo Ukamba ndukatiwe. Inywe mukulia i mwenda andu ala makumwete syindu kuma kuya State House kana mwenda andu ala makwasya twikalatie syindu State House? Tulatie mboni nesa kana mwatwia tulatie syindu. Ithuĩ tineiwe nĩ twaumaniwa na andu mayumaniwa ni mundu umwe nenyu nendaa mutunenge wathimo nundu andu maumaniwa kiumo kiminawa na wathimo. Ni mwatunenge wathimo. Mboni nesa kana ni mwatunenge wathimo. Nyenenda kwasya ithuĩ twina ndaĩa vyu kwa Dr. Kalonzo Musyoka. Tunamheshimu, ni kiongozi wetu, lakini tunaona ya kwamba ni kama kuna mtu anampeleka polepole ndio asiwahi kuwa kwa serikali. Kwa sababu nawaambia kukosa kuwa kwa serikali 2013 kwenda 2017 kwenda 2022, hiyo ni miaka 15. Na kutotukisia bawingi totukiswe twiwe kana twimina miaka 20 mbaito nitithe ati chaswa kana twikwaswa. Hiyo ni kutupoteza. Mwaka wa 2013 tumejaribu, haikuwezekana. 2017 tukajaribu, haikuwezekana. 2022 tukajaribu, haikuwezekana. Sasa 2027 ikikosekana tena itakuwa ni miaka 20 kwa watu wetu wakiwa nje ya serikali. Baito ni miaka 20 mbingi. Na wakati ungojei mtu vaye vinda mwaka ungama ukaasya yunenda kukuna myeyili ni mwetele mwibanga bange ni kana mwaka wendee na mbe. Kwa kweli andu maitu twibangite nesa. Mboni kana timu itu ibangite nesa. Thank you. Kila kingi president witu asya etumia bottom atutwae up. Pave mundu utesa ostoki yake ya ngilili na ni waba Kangundo kitaa chake kiosi ndo cia ngilio ciana tai ve uthuku Fabian ethi kumanzia kindu akumie kuta kindu cha ngilili utesa cha ngilina kana cha ngili tano kuu ni mwetikila kana Fabian ende kwika ou kunye nenda kumwia ithie tukwatanite ni kana tuonie andu maitu kana ivinda ndietela mundu na twenda kukulia ivinda ila president witu wetana asia akamba ukite swanie vamwe tuthi tandu alangi. Na nenda kumunenge ngelekanyo. Nataka kuwapatia mfano mmoja. Mbunge gavana ambaye anaitwa Orengo juzi alikuwa anaongea lugha tofauti, lakini ameenda akafikiria kuhusu kaunti yake na akaenda akachukua wabunge wote wa kaunti yake, MCA wake wote, akaenda akapanga mkutano na rais ndio aweze kupangiwa maendeleo ya kaunti yake. Na mimi nataka kuuliza viongozi wote ambao ni wa area hii yetu kutoka Kitui, Makueni, Machakos, tushikane, tushikilie His Excellency Dr. William Samoei Ruto pamoja na deputy wake Kithure Kindiki ndio tuweze kuendelea mbele. Na kila kingi ngimukulia hii. Wetio wisi wona mundu kunenio nesa ekunenge okaindo no withi ayenda kindu bala wi. Inya tuya syindu syene na tukanengane kila kikethia kichendekana 2027. Mbene mwanda andu makitui machasia mbene makithia kukwenu kwi mbene nenenete nesa kana munenie kikamba cha Kitui inywe ni kithaiso muyungwatia ni mungwatia nenda mukulia i we ukona omundu owathi kwake ekunenga kindu withio ingi ekunenga kindu no mana we kindu kwenda vala wi. Nenda mukulia we William Samoei Ruto na Professor Kindiki makethiwa na kula vaaka Ngundo 2027.
Mbonei na moko. Thank you, God bless you.
Haya, tuendelee tusiendelee, tusiendelee. Tumepata.
Kwa mwaliko wa Mheshimiwa Fabian. Mheshimiwa Fabian ni rafiki yangu sana. Tumekuwa na yeye bunge na yeye amewahi kutembea mpaka kule kwetu Kericho. Amenisaidia, amechangia kina mama kwangu, amesaidia, amechangia makanisa. Sasa juzi ameniambia mkono mzuri lazima urudishwe kwa watu wake pia. Sasa ndio maana pia mimi nimekuja kurudisha urafiki. Si afadhali marafiki wako ni watu wa story tu na fitina, wenzako watakuja kukusaidia wakati umeitana. Pia ni wakati ameitana na kutuambia niko na kina mama, niko na vijana, niko na wazee, nataka mkuje nikauza. Sasa nimewaletea hiyo mazuri ambaye nimepata. Team ya bottom up. Kama mlitusikiza vizuri wakati wa campaign, sisi tulisema siasa ya kuinua mwananchi yule ako chini mpaka afike juu, na ndio maana ya kuinua biashara gani, ya kupanga hii na ile. Shida. Kuna makosa kugawa. Ndio maana tunagawagawa. Hawa ni my counterpart Majority Leader National Assembly, kiongozi wa Fabian anaitwa Kimani Ichung'wah. Tumpigie makofi. Huyo mwingine ni mweka hazina wa chama cha UDA anaitwa Japheth Nyakundi. Pigia makofi. Tuko na Silvana Sosoro whip wetu kule Assembly, na tuko na muungwana jamaa Simba ya huko Makueni anaitwa Mutuse. Wapi makofi ya Mutuse? Mwenye alizima rege ya ukabila Kenya hii mpaka Wakenya wakaheshimiana, ndio huyo ako hapa. Mnakaribisha yeye? Mnapenda Kenya moja ama Kenya ya ukabila? Mnapenda Kenya moja? Bas, Mutuse ndiye alizima yule mkabila akanyamaza. Na viongozi wengi kina Kale Bule au walikuwa wamezungumza. Huyu anatembea hapa na shati ya blue. Yeye anatoka mahali inaitwa Mathira. Mnajua Mathira? Nyeri County. Anaitwa Eric Wamumbi. Mpigie makofi. Hata yeye atawaletea story ya kule kwao. So unaona waseme yote wasiseme, wafungue moyo na watoe ile iko kwa mfuko, imefanya nini? Waja niwaambie wananchi wa Kangundo, siasa wote hawa viongozi ni watu wako na mshahara kubwa kubwa. Tofauti kati yetu na hao ni roho. Wale sisi tunakubali kutoa, wale ni uchoyo ambaye imejaa kwa moyo, si ati hawana pesa. Mtu amelipwa, amekuwa serikali sijui miaka ngapi, mtasema si ni uchoyo? Kwa hivyo tunawaambia tafadhalini, wacheni kuwa wachoyo. Gawa, kuja hapa Kangundo, ongea na wananchi. Ukipata wale wanafanya biashara ndogo ndogo, umuongezee 3,000, 4,000, 5,000 stoki yake. Si hiyo ni maendeleo mzuri umefanya hapa? Sio mambo ya fitina kila saa, huyu amefanya, ule hajafanya. Hiyo ni siasa ya zamani ambaye imepitwa na wakati. Na mimi ningependa nitoe challenge hata tukiwa hapa Kangundo kwa viongozi wote, mpaka marafiki wangu wale wako katika chama ya Wiper, niwaambie Mimi naona mmepata marafiki wapya. Si mbaya kupata rafiki, lakini ukipata rafiki chunguza kwanza ni nani. Usikaribishe tu kila mtu. Mnajua huyo rafiki mpya wamepata, kati ya sisi na wao, sisi ndio tunamjua zaidi. Tunajua tabia yake. Tunajua ile maneno ambayo anaweza kuzungumza baada ya mmetembea na yeye. Kwa hivyo mimi natoa advice kwa rafiki zangu wakiongozwa na party leader wao wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na viongozi wote. Huyo rafiki yenu chunganeni na yeye sana. Sisi tuna juzi watu, ukiwa mwanaume, wanaume wako hapa, si wazee, jihadhari asijihadhari, ajihadhari kwa sababu ile matusi atapewa. Wachana na hii ya William Ruto yake nitakuwa ni mara ya kwanza. Kuna siku alitembea Kitui na mnakumbuka ile maneno alisema kuhusu jamii yenu. Unajua mimi nimemuona juzi pale Tseikuru anasema sijui nini nini nini. Mimi nikasema huyu mtu anaonanga watu ni wajinga namna gani? Hivi tu majuzi ukiwa kwa serikali ulikuwa unaambia jamii ya Wakamba ati nyinyi ni wachache, sijui kura yenu mlipiga wapi. Wakati umefukuzwa na kina Mutuse na bunge mzima ndio unakumbuka ati Wakamba ni watu wa maana. Ashindwe asishindwe. Sisi hatutaki watu wanachukulia watu mzaa mzaa. Tunataka siasa ambaye wewe zunguka. Kama wewe ni mwanaume na unaona umetosha kuwa kiongozi wa taifa ya Kenya, si makosa kuja hapa Kangundo, uza sera yako, tuambie utafanyia nini wananchi, utaboresha mambo yao ya afya namna gani, useme hii mpango ya SHA ambaye rais ametoa ya kusema wananchi wakienda hospitali watibiwe, wewe uko na mpango gani bora kushinda hiyo? Ukuje utuambie akina mama wa biashara wale tunachangia hapa, wewe ni nini utafanya bora kushinda ile timu ya rais wetu inafanya? Hivyo ndio Kenya yetu itaweza kusonga mbele. Sio siasa hii ya kukatana katana na fitina na maneno ambaye haitusaidii. Kwa hivyo watu wa Kangundo, mimi nimeshukuru mmetukaribisha. Turudi tena ama tuende kabisa? Mnatukaribisha hii timu yetu, hata rais akuje pia. Ati mnataka William Ruto akuje hapa atembee bila wasiwasi, anakaribishwa, asisikie vitisho ya wale, awachane na maneno yao. Na nyinyi mtatembea na yeye, mtamshika mkono, mtampatia yake ngapi? Tano ingine tena zaidi. Mimi nasema basi, kama mpango ndio hiyo, tutarudi tena. Fabian atukaribishe leo, tuchangie hii, kesho akisema ya makanisa tutatembea hapa pia. Unajua nimefurahi kufika hapa Mheshimiwa Kawaya. Mimi nimefurahi sana na ninashukuru, nimesikia ile maneno wamesema turudi na turudi tena, si ndio? Neuo kanatiwo. Neuo kanatiwo. Unajua Kawaya, mimi najua Kikamba sababu wakati nilikuwa shule ule msichana alikuwa anakaa kando yangu, alikuwa anaitwa Katunge. Alikuwa mrembo kweli kweli. Ndiye alinichanganya mpaka leo mimi si daktari, mimi ni mwanasiasa. Kama si Katunge pengine ningekuwa daktari. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tumeendelea kupata wageni zaidi. Wapi duru kwanza ya Senator Cheruiyot, Majority Leader? Tumepata rafiki yetu Mutuse kutoka Kibwezi West huko. Tumepata kwa chama, mimi na kuanga na rafiki yangu mkubwa sana, yeye ndio mweka hazina wetu, Mheshimiwa Nyakundi is our treasurer kwa UDA. Tuko na kiongozi wetu pia, our majority whip, Mheshimiwa Osoro, tuko naye hapa. Tuko na mheshimiwa wa yule mtu wa Suti Kombo, mheshimiwa wake hako hapa, Eric Wamumbi ndio huyu. Na pia tumetembelewa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, mbunge ambaye ndio anasimamia wabunge wote katika bunge letu la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah is here with us. Wapi duru yake?